Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Tuseme amri 10 zile wote kwa pamoja. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu na tena mahali hapa kumtukuza kwa ajili ya neema yake na tena uaminifu wake mkuu, tupate kulisikia neno lake takatifu. Tunaomba Mungu aishie roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu mahali hapa ni Mungu mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho na toba na imani, tukimwomba Mungu msamaha wa dhambi, tukitumia kifungu kidogo cha namba 1. Mungu Mwenyezi, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, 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 naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, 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 naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Bwana Yesu, uko hapa nyumbani kwako, hata kama Bwana Yesu, Baba yangu, usinipite. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Baba yangu, Baba ye, Baba Shawi, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Baba yangu, ninakupenda nyumbani kwako. Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia Mungu kwa neema yake na ukuu maishani mwetu ametusamehe sisi makosa yetu yote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tupate ushindi juu ya maovu yote kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukaribishe somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma haraka kwanza Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, na unasema hivi: watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Amen.
Hili ndilo neno la Mungu. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Imani ya Mitume.
Tutatoa sadaka yetu ya kwanza, sadaka ya shukrani ya wiki. Tunamshukuru Mungu kwa mambo mema Bwana aliyotutendea katika wiki nzima. Hata sasa Bwana tunazidi kuona wema wake na baraka zake. Niombe sasa kwaya tena ya watoto imbe. Kwaya ya watoto imbe tunapotoa sadaka ya shukrani ya wiki.
Sikieni matangazo ya wiki hii. Matangazo ya Jumapili ya leo tarehe 3 mwezi wa 10 2021. Mchungaji pamoja na baraza la wazee wanawakaribisha waumini wote nyumbani mwake Bwana. Njooni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza, leo ni siku ya Bwana ya 18 baada ya utatu, sikukuu ya Mikaeli na watoto. Neno kuu, tuwapende na kujali watoto. Masomo ya leo. Somo la kwanza, Zaburi 103 mstari wa 14 hadi wa 18. Somo la pili, Waraka wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Somo la tatu, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tangazo la pili, kama tulivyotangaziwa leo ndiyo kilele cha siku kuu ya Mikaeli na watoto. Hivyo tutakuwa na ibada moja tu. Tunawapongeza watoto wetu kwa mahudhurio katika ibada za watoto. Pongezi pia kwa maandalizi ya uimbaji pamoja na ngonjera. Pia tunawapongeza watumishi na walimu wote kwa mafundisho mazuri na malezi ya watoto wetu. Aidha, tunawashukuru waumini wote kwa sadaka yenu ambayo imefanikisha sherehe hii. Mungu awabariki sana. Tangazo la tatu, tunawakaribisha wageni wote ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu nasi hapa kanisani. Karibuni sana. Waumini, tangazo la nne, waumini mnakaribishwa katika ibada ya fellowship inayofanyika hapa kanisani kila Jumapili kuanzia saa 9 alasiri. Pia wanawake mnakaribishwa katiba ibada ya maombi na maombezi kila siku za Jumatatu kuanzia saa 12 jioni. Karibuni sana. Tangazo la tano, waumini tunaomba kukamilisha ahadi yetu pamoja na makusanyo ya kadi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya. Tunaomba kuwasilisha sadaka za ahadi zetu kwa wazee wa baraza au kwa mhasibu wa ofisi ya mtaa. Tangazo la sita, vijana wa kipaimara mwaka wa pili watabarikiwa Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Waumini wote tuombe na kuendelea kujiandaa. Tangazo la saba, siku ya mavuno hapa kanisani ni tarehe 31 mwezi wa 10 2021. Neno kuu linalotuongoza ni Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Aidha, siku hiyo tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 asubuhi. Karibuni sana. Neno la mavuno. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Tangazo la nane, ibada ya Jumapili ijayo itaambatana na kushiriki sakramenti takatifu ya meza ya chakula cha Bwana. Hivyo tutakuwa na ibada moja tu ambayo itaanza saa 1 asubuhi. Waumini tujiandae na kukaribishwa sana. Tangazo la tisa, taarifa ya ibada Jumapili iliyopita. Ibada iliongozwa Mchungaji Mussa Lucas akishirikiana na mwinjilisti Lucas Duma. Mahubiri yalitolewa na Mchungaji Mussa Lucas. Taarifa ya mahudhurio.
9,850. Sadaka ya jengo 959,400. Shukrani ya wiki 4,041,700. Sadaka ya fungu la kumi 2,295,500. Sadaka ya Sunday School 62,750. Sadaka ya siri 20,000. Sadaka ya sikukuu ya Mikaeli na watoto 1,146,800. Mfuko wa elimu 47,000. Mnada sadaka iliyotolewa ni shilingi 10,000. Jumla ya sadaka zote ni shilingi 5,293,000. Mwenyezi Mungu awabariki wote kwa mahudhuria na sadaka mlizotoa kwa moyo wa upendo. Pia ayabariki matoleo haya yafanye kazi shambani mwake Bwana. Tangazo la 10, taarifa ya ibada ya jumuiya yetu kwa Jumamosi ya jana ni kama ifuatavyo. Jumuiya ya Amani, jumla ya mahudhurio 49, sadaka yao ni shilingi 33,050. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Isaka Kimaro. Yerusalemu A, jumla ya watu 8, 22,000. Ibada ya Jumamosi ijayo kwa familia ya Margaret au Mama Flora. Jumuiya ya Betheli, jumla ya mahudhurio 21, sadaka yao ni shilingi 11,400. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Mr. and Mrs. Liatu. Jumuiya ya Upendo, jumla ya mahudhurio 19, sadaka yao ni shilingi 19,400. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Rose Julius. Jumuiya ya Upendo, Jumuiya ya Nazareti, jumla ya mahudhurio 22, sadaka yao ni 10,700. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Derrick Moshi. Jumuiya ya Yerusalemu B, jumla ya mahudhurio 17, sadaka yao ni shilingi 36,200. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Ivana Mboya. Ibada ya Ebeneza, jumla ya mahudhurio 10, sadaka yao ni shilingi 13,600. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa familia ya Esther Kamarima. Ibada ya Sayuni, jumla ya mahudhurio 23, sadaka yao ni shilingi 28,100. Ibada ya Jumamosi ijayo watasali kwa dada Esther Kimaro. Tangazo la 11, wazee wanaohudumia ibada ni kama ifuatavyo. Ibada ya leo inahudumiwa na watoto wetu wakishirikiana na wazee wafuatao: Mzee Monica Gazeti la michezo, rekodi tano kali ufunguzi ligi kuu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni sikukuu yetu kubwa sana katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Asante sana sana. Niwashukuru sana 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 wazazi, karibuni takribani wiki mbili na zaidi wa wazazi mlioachilia watoto kwa ajili ya kuja kwenye mazoezi ya nyimbo, ngonjera na maigizo. Na leo haya yote mtayaona mambo ambayo watoto waliojifunza kwa ustadi kwa ajili ya kanisa letu. Kipekee sana sana niwashukuru sana kamati ya malezi, walimu pamoja na parish worker ambaye wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba watoto na walimu wanafundishwa kwa ustadi, na leo huko watatuonyesha yale mambo waliojifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuwapongeze walimu kwa makofi mengi mengi. Amen. Lakini pia nishukuru mno sana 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 kwa ajili ya wazazi, washarika wote, jinsi mlivyojitoa kwa ajili ya kukamilisha bajeti yetu ya sikukuu ya Mikaeli na watoto. Ninachotaka kusema jambo moja tu kwa washarika wote, wazee wa kanisa, ninyi nyote ambao mmeweza kufanikisha sikukuu hii nzuri ya kipekee kwa mwaka huu wa 2021. Watoto wetu leo watakula mahali hapa, watacheza mahali hapa. Kuna michezo maalum ambayo kwa mwaka huu wa 2021 tumeweza kuwa na michezo. Tumekodisha michezo na michezo naamini itakuwa imeshafika na watoto watacheza mahali hapa, michezo mizuri sana ile ambayo mnawapeleka kucheza huko. Na leo watacheza hapa kanisani na walimu wote watawasimamia na kamati ya malezi ipo. Na nimeomba sana ratiba yao ya watoto ambayo nimeiweka saa 9, naomba sana wazazi mje mwachukue. Kwa hiyo saa 9 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Saa 9 wazazi wote mje mwachukue watoto. Na pia chakula ni kingi sana. Wazazi mtakula, watoto watakula, na sisi wote tutakula. Ukitaka kula uje ule. Leo ni sikukuu, mwambie mwenzako leo ni sikukuu ya watoto. Baraza la wazee wamejipanga vizuri, na nina tena kuwashukuru tena na tena kwa ajili ya kazi yao nzuri. Mbele yetu tunao watoto ambao tunashirikiana nao kwa ajili ya kuongoza ibada hii. Anayeongoza ibada pia siku ya leo akisaidiana na mchungaji kiongozi, tunaye mtoto Darlene Magandi, naomba usimame. Naomba tumpigie makofi mengi mengi. Nashukuru sana kwa ajili ya watoto hao wazuri ambao Bwana ametupa na leo na wameshiriki kwa ajili ya kuongoza ibada kwa mwaka huu ambao Bwana amewapa nafasi kwa 2021. Tunaye mtoto Rabi Juliana Melo, naomba usimame Rabi. Asante sana. Tuwape makofi mengi mengi. Mazito matatu nayo ni tuna watoto ambao pia wamesoma matangazo na wengine ni wazee wa kanisa, lakini watoto wote naomba msimame. Watoto wote msimame. Tuwape makofi mengi mengi. Mazito matatu nayo ni barikiwe na Bwana. Mkae sasa watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sarah Mremi, nasoma Mwanzo 1:1 nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Godfrey, nasoma Yeremia 1 mstari wa 5. Nao nasema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Nixon Patrick Meo. Nasoma waraka wa Yakobo kwa watu wote 1 mstari wa 20, nao nasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Clemence Bryson, nasoma Mithali 21 mstari wa 20 hadi 21. Nao nasema, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani mwenye hekima, bali mwanadamu mpumbavu ya meza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Elias, nasoma Isaya 60 mstari wa kwanza, nao nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Njoo Godfrey, nasoma mstari wangu wa moyo natoka Galatia 4 mstari 28, nao nasema, kwa maana ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ibada Tumaneli Mlinga, nasoma Mithali 15 mstari wa kwanza, nao nasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria Moses, nasoma Zaburi mstari wa 8 mstari wa kwanza, nao nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na yote yakayo ndani yake. Amen.
Ndo.
Anamwambia Mungu ni pendo.
Kwa majina naitwa Jolin Zakaria Mapinda, nasoma Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Florence Moses Mkeni, naenda kusoma Mathayo mstari wa 7 mlango wa 7, nao nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Emmanuel Mujumba, naenda kusoma Zaburi 100 mstari wa kwanza, nao nasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Isaac, nasoma mstari unaotoka Mithali mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nao nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu isukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu maskini, bali mkono wa mwenye bidii utajirisha. Akusanyaye wakati wa hari ndiye mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ndiye mwana wa mwenye kuaibisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joy Gilbert Kamde. Mstari wangu ambao unatoka katika kitabu cha Luka mstari wa 23, Luka sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28. Nao nasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinilieni mimi, bali lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Joel Tipe, naenda kusoma Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alisa John Seka, nasoma Mithali 29 mstari wa 15, nao nasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyoachiliwa humwaibisha mamaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Jonathan Masua, nasoma Mithali 7 mstari wa 3, nao nasema, zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao chako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Sata Kibona, nasoma Zaburi 51:1, nao nasema, Ee Mungu, nirehemu sawasawa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa George Solomon Moshi, nitasoma Methali 21 mstari wa 17, nao nasema, mtu apendaye anasa hatakuwa maskini, mtu apendaye mvinyo na mafuta atakuwa tajiri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Godstuff, nasoma Mithali 20 mstari wa 13. Nao nasema, usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako, nawe utashiba chakula. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Thomas Moshi, naenda kusoma Mithali sura ya 23 mstari wa 11, nao unasema, kwa sababu mkombozi wao ana nguvu, atawatetea juu yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Mary Hekima, naenda kusoma Methali 12 mstari wa kwanza, nao unasema, kila apendaye mafundisho kupenda maarifa, bali yeye achukuliaye hulaumiwa ni kama nyama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joan Gilbert Kamde, naenda kusoma Isaya 66 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pa kupumzikia mahali gani? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faith Sholo, nasoma Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12 hadi wa 14. Nao nasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mstari wa 13 nao nasema, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka na chochote ulicho nacho vitaongezeka. Mstari wa 14 nao nasema, basi moyo wako usiinuke na kumsahau Bwana Mungu wako aliyokutoa katika nchi ipendayo, katika nyumba ya utumwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emily Jonas Tutu, nasoma Methali 4 mstari wa kwanza, nao nasema, mwanangu, yasikieni mausia ya baba, mtegeni sikio mpate kuyafahamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shalom Emmanuel, nitasoma Warumi 12 mstari wa kwanza, nao nasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sawa Mlevi, nasoma Samueli wa pili 7 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, naye Bwana akamstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Naye Bwana akamwambia Nathani, angalia sasa, mimi naishi katika nyumba ya mierezi na sanduku la Bwana lipo ndani ya mapazia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaac Erasto Kika, nasoma Zaburi 71 mstari wa 8 hadi wa 9. Nao nasema, kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brian Fadhili Minja, ninasoma Zaburi sura ya 56 mstari wa kwanza, nao nasema, Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza mchana kutwa anionea
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Johnson David Mke, naenda kusoma Efeso 2:18. Nao nasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Merina Jonathan, nasoma Mathayo 6 mstari 26 mpaka 34. Nao nasema, waangalieni ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawashuki, hawakusanyi ghalani, na Baba yetu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupitia hayo? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikiri maua ya mashambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami naambia hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa mavazi mazuri kama mojawapo la hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nancy Flem Mfungo, naenda kusoma Mithali 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wa kwanza nao unasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Mstari wa pili nao unasema, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini chakula jeuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Mole. Nasoma Waefeso 6 mstari wa 3 hadi wa 4, nao nasema, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Imelda Dennis Rwekiza, nasoma Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Salome Amo Kimaro, nasoma Zaburi 113 mstari wa kwanza. Nao nasema, haleluya enyi watumishi wa Bwana, sifuni sifuni jina la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Paul, nitaenda kusoma Zaburi 122 mstari wa kwanza hadi wa pili, na unasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, ee Yerusalemu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Nano, naenda kusoma Zaburi 62 mstari wa kwanza. Nao nasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, na wokovu wangu unatoka kwake. Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunike Ben, nasoma Zaburi ya 75 mstari wa 11. Nao nasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, nao nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Samson, naenda kusoma Mithali 13 mstari wa 21. Nao nasema, uovu huandamia wenye dhambi, bali mwenye haki atalipwa mema. Amen. Bwana
Ndivyo amwanzie mwenye mamlaka. Ushindane na agizo la Mungu, nao watashindana nao watajipatia hukumu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brightness Fadhili Minja, nasoma mstari wa moyo unaotoka Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu niongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ruti Mwamisi, nasoma mstari wa mama unatoka Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, na Kristo aliko ameketi mkono wa Mungu. Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio katika nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Cecilia Bernard Baisi. Mstari wa moyo wa kwanza unatoka Methali 26 nao unasema kama theluji ni wakati wa joto na mvua ni wakati wa mavuno, kadhalika heshima impasi mpumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Grace Yusufu, nasoma Samueli wa pili sura ya 22 mstari 33, nao unasema, Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, nayeongoza kamilifu katika njia yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elena Erasto Kinga, naenda kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Boniface, naenda kusoma Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili. Nao nasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao nyumba wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye alindaye hukesha bure. Mstari wa pili, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen.
Niombe kanisa tusimame tuwaombee watoto wote ambao wanaongoza ibada na watoto wote ambao wameshiriki kusoma mistari ya moyo. Bwana wakuze wakimpendeza Mungu na wanadamu na wakue katika mafanikio. Tuimbe asante sana Yesu, tuweze kuombea watoto wetu siku ya leo. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, Yesu moyoni. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu. Hata sasa Bwana tumeuona mkono wako kwa ajili ya watoto hawa ambao Bwana umetupa kama zawadi katika familia za washirika hao Bwana. Yesu alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, na watoto hao Bwana wakuu wakiwapendeza Mungu wao na wanadamu, wakuwe katika kimo na maarifa, wakawe watu wakubwa Mungu katika siku za usoni Bwana. Kila mmoja ukampe kwa hitaji lake Bwana, wakatoke katika uweza wako na nguvu zako Bwana. Wengine umewachagua Bwana watakuwa watumishi, wengine watakuwa na watumishi wa serikali, wengine watakuwa katika makampuni mbalimbali watakayoyafungua, makampuni makubwa katika ulimwengu huu Bwana. Wengine Bwana utawapa utajiri Bwana, Ukawasaidie Bwana watoto wetu hawa katika usharika wetu huu, ukawape elimu iliyokuwa nzuri Bwana, ukawasaidie wazazi wao wakimpendeza Mungu, wakiwatunza na watoto wetu hawa, na jina lako Bwana likatukuzwe sasa na sisi siku zote, na wote tuseme amen. Niombe tuketi. Wakati huu ninaomba tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya kukamilisha bajeti yetu ya Mikaeli na watoto. Mama Malisi aliniambia kuna item moja tu. Kwa hiyo wakati huu ninaomba kuna item moja tu ambayo haijakamilika, ni item ambayo walipanga kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo ninaomba sasa wakati huu tutatoa sadaka hii kwa ajili ya kukamilisha bajeti ya watoto, na niombe kwaya kuu iweze kuimba.
Suka amka. Ndio mida tuondoke. Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju. Suka simama, suka simama, naona vichwa pale, naona vichwa. Ingia, ingia, ingia mama, mama, mama. Ingia, ingia, ingia. Ingia, ingia, ingia. Mama kaa pale mama, kaa pale mama. Mama ingia, ingia. Suka tembea. Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju. Suka, suka, naona kichwa, naona kichwa. Simama suka. Suka. Mama unaenda. Twende, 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 twende. Namuona Magufuli wetu wa baadaye hapo. Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju. Suka simama, suka simama. Mama, unaenda? Mama ingia hapo, ingia hapo. Ingia, ingia, ingia. Oi, oi. Tuondoke suka. Tuondoke, tuondoke. Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju. Suka simama, naona kichwa. Mama unaenda? Suka tembea, suka tembea. Tegeta Bunju, Tegeta Bunju, Tegeta Bunju. Ndio tushafika Bunju.
Watoto, mmejifunza nini katika hili igizo? Tumejifunza vingi, lakini mmojawapo ni hili: tukiwa tumekaa sehemu tukakutana na mtu mzima yoyote, tunatakiwa tumpishe, na katika hizo sehemu ni mabasi au kwenye magari. Asante.
Si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Ni wema wake Yesu. Si mimi, si akili zangu, ni wema wake Yesu.
Bwana, kwa ajili ya kukusikiliza Bwana. Tunayo maswali mbalimbali, lakini Bwana unayo majibu kwa ajili ya siku ya leo. Ukajitukuze peke yako kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Mikaeli na watoto Bwana. Ni katika jina lipitalo majina yote, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kukuamini, na wote tuseme amen. Neno wapendwa ambalo tumepewa siku ya leo, siku yetu ya Mikaeli na watoto, watoto na malaika, ni neno kutoka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza hata ule wa 6. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo yanasema hivi: Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akisema, amini nawaambia, msipoongoka. Narudia tena, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Akasema tena akawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mithali pia 22 mstari wa 6 unasema hivi, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na Bwana ukalibariki neno lako asubuhi ya leo, na kila mwenye pumzi na tuseme amina. Tuketi. Kanisa lote la Kiluteri, kalenda yetu inaonyesha leo ni sikukuu ya kipekee. Ni sikukuu ambayo kanisa limeweka sherehe maalum. Malaika Gabriel akishirikiana na watoto. Ni siku muhimu mno, watoto na malaika. Na kichwa cha somo kinasema tuwapende watoto wetu. Niwashukuru mno sana sana wazazi, wazee wa kanisa kwa jinsi ambavyo mmeweza kuwalea watoto hawa vizuri katika kumheshimu Mungu, Mungu ambaye aliyewapa neema ya maisha, kuwaruhusu watoto kuja kanisani, kuja kujifunza neema ya neno la Mungu. Ndio maana Mithali akasema ule mstari wa 22:6, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunajenga kanisa? Ndugu zangu washarika wana Bunju B, tuko mahali hapa wakati huu, sauti ya Mungu inabisha kwako, sauti ya Mungu inabisha nami. Ukiweza kufungua mlango kwa ajili ya kumjengea Mungu kanisa jipya ambalo tumeanza kulianza katika mchakato mbalimbali. Kanisa hili jipya ambalo tutalijenga, ambalo muda si mrefu, neno la Mungu linatukumbusha siku ya leo, tusipowalea hawa watoto, katika njia ipasayo, hakuna sababu ya msingi ya kujenga hili kanisa tunalotaka kulijenga. Narudia tena, hakuna sababu ya msingi ya kutaka kujenga kanisa jipya, kanisa kubwa, kanisa zuri litakalomletea Mungu heshima, kama watoto tutashindwa kuwalea katika njia ipasayo. Juzi tulitembelewa na wageni katika ofisi ya mchungaji. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tulitembelewa na katibu mkuu wa diocese, Mchungaji Willibrod Masai, pia katibu wa jimbo, pamoja na mkurugenzi wa UEM, Evangelist Lutheran Federation. Hawa wote walikuja katika shirika hili kwa ajili ya kuangalia maendeleo katika maeneo yetu ya jimbo, lakini pia walitamani kujua habari zinazoendelea mahali hapa katika ujenzi wa kanisa jipya. Katibu mkuu alifurahi sana, alishukuru sana kanisa kwa maono mazuri ya kumjengea Mungu nyumba ya kisasa. Na yeye alisema neno moja tu katika kitabu pale cha wageni, aliandika, washarika wote Mungu awabariki. Hebu tupokee salamu hizi za viongozi kwa mikono miwili na kupiga vigelegele na shangwe na vigelegele kwa mazito matatu. Ndugu zangu, tusipowalea watoto hawa vizuri, hakuna sababu ya kujenga hili kanisa. Mimi nimepata nafasi ya kufika kule Ujerumani zaidi ya mara mbili, lakini sasa kule wenzetu wa Jerumani makanisa yalijengwa makubwa mazuri mno, kama hivi sasa mnavyoona makanisa ya Mbezi Beach, Kunduchi Beach, makanisa mengi mengi yanajengwa mazuri mno. Mabadiliko yaliyotokea kule Ulaya na hasa Ujerumani, makanisa yamekuwa ni makubwa mno. Watu walikosa kufundishwa vizuri. Matokeo yake vijana wameshindwa kwenda kanisani. Makanisa mengi ya kule Ujerumani yameanza kuwekwa kama vile theater. Watu wanaanza sasa kupiga mziki, watu wameanza kutumia kwenye mambo mengine, na yao yalikuwa ni makanisa mazuri mno. Tatizo ni nini? Tazame mwenzako mwambie tatizo ni nini? Tazame tena usoni mwambie tatizo ni nini? Wenzetu walijisahau kuwalea watoto vizuri. Kule Wajerumani wanaokwenda kanisani ni wazee, vikongwe. Na pia kwa sababu serikali ya Kijerumani ni serikali ya kikanisa, wachungaji na watumishi wanalipwa na serikali mishahara yao. Kwa hiyo kanisa linapita katika kipindi kigumu, lakini kwa sababu ya serikali imekumbatia kanisa, kanisa linaenda vizuri, lakini ndani ya kanisa, kanisa halina watu. Naomba tena mtazame mwenzako mwambie kanisa halina watu. Kanisa limekosa watu kwa sababu ya mambo mawili tu: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wanaokwenda kanisani kule Ulaya ni wazee, vijana hawana time. Hebu mwambie mwenzangu, sina time. Kijana anashughulika na mambo yake ya kisasa. .com. Ndio kizazi tulichokuwa nacho. Mtu anaparaza tu kompyuta. Hata wengine kanisani wakifika hapa anafungua kompyuta. Hebu mwenzako mwambie dunia. Biblia ninayosoma mimi inasema hivi, dunia imekuwa kama kijiji. Watu waliokuwa Europe, dakika moja tunaongea nao, tunawaona kwa njia mbalimbali. Mwambie mwenzako dunia imekuwa kama kijiji. Teknolojia imepanda, na ni vizuri, lazima twende na teknolojia. Lakini leo tunakumbushwa, wapendwa washarika wa Bunju B, tusimwache Mungu. Narudia tena, wapendwa ndugu zangu, tusimwache Mungu. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mnavyowaona hao watoto ni kwa sababu wanalelewa vizuri na wazazi, na mimi nawapongeza sana wazazi.
Nasikia kama machozi yanataka kunitoka kwa jinsi ambavyo mnavyowalea vizuri, kwa malezi ya kikanisa, kwa sababu kanisa la kesho ni wao. Nimefurahi sana. Jana kuna wengine hapa nimewaambia, nikamkamata wengine hao wanaongoza ibada, nikawaambia wewe utashika ibada, na nikampa majukumu na umeweza kuyafanya vizuri. Hebu tuwapongeze watoto wetu kwa makofi mengi mengi. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Baba, mama, jinsi ulivyo, narudia tena, baba, mama, jinsi ulivyo leo uko kanisani ni kwa sababu wazazi wako walikusukuma katika Sunday school, walikusukuma nyumbani kuomba, walikusukuma kuja Sunday school, na ndio maana tumepata watendakazi katika kanisa. Tunategemea tupate mawaziri, tunategemea tupate waheshimiwa, tunategemea ndani ya watoto wao wafungue makampuni makubwa, tunategemea tupate matajiri ndani ya watoto wetu, lakini kama tu wakimshika Mungu, wakiona njia ipasayo. Biblia inasema mambo mawili: mlee mtoto katika njia ipasayo. Na hapa wapendwa, ndipo kuna shida, na hapa ndipo kwenye shida ya kuangalia njia. Ziko njia za aina mbili. Biblia inasema kuna njia ya uzima na njia ya kwenda kwa Mungu, ya malezi yaliyokuwa mazuri. Kuna njia, ndugu zangu, watoto wengine wanalelewa katika njia mbaya. Mtoto ana matusi. Toto, hebu sema toto. Juzi niseme kwa washarika tena, mtoto wa kipaimara anasema eti na yeye ana mchumba, na mwingine anasema huyu ni mchumba wangu. Mwingine tukamkamata, watoto wenzake wakamleta, wakasema mchungaji, mtoto huyu ana matusi. Walipomleta, mara nyingi mwinjilisti achapi na palishweka achapi. Kwanza nilichofanya ni kuwaombea, kwanza kumtoa yule pepo wa matusi na yule pepo mwingine, nikawaombea. Baada ya kuwaondoa, kuwaombea, wakawa watoto wazuri. Nikasema lete fimbo, nikachapa. Nilivyochapa, lakini huwa nachapa vizuri, huwa siwachapi vibaya. Maana kuna jinsi ya kuchapa, ndio maana kumlea mtoto katika njia ipasayo. Bakola kidogo ikamkolea. Ilivyomkolea bakola, nikamfuatilia, amekuwa mtoto mzuri. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, usimnyime mtoto fimbo. Wakati mwingine watoto wetu nyumbani, eti baba kila saa jambo anacheka naye tu. Sasa mtoto anaona huyu baba au sio baba? Mama naye hivyo anaweza kazungumza hata neno gumu mbele ya mama. Mtandike. Fimbo ni muhimu. Biblia imesema, soma kitabu cha Mithali, inasaidia kuleta utisho kidogo. Baba akisema au mama, anaona kuna sauti, na sauti ya baba na sauti ya mama ni sauti ya Mungu. Ndugu zangu, kuna njia mbaya tunazowalea watoto wetu. Watoto, Biblia inasema waheshimu wazazi. Imesemaje watoto? Muwaheshimu wazazi wenu ili mpate kuwa na siku nyingi katika maisha yenu. Na sisi wazazi tunatakiwa Tuwapende watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Watoto wana jukumu la kuwaheshimu wazazi. Manake mtoto asiyekuwa na adabu, huyo ni lazima afundishwe adabu, ili kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, ni kwa ajili ya kanisa letu la kesho. Tusipowalea watoto wetu vizuri, kanisa litakosa watumishi kama hawa tunaowaona leo na hawa. Tutakosa watu muhimu katika serikali yetu. Tunategemea tupate manesi, tunategemea tupate madaktari, tunategemea tupate mainjinia, tunategemea watu wafungue makampuni makubwa, kama tukiwalea watoto katika njia inayopaswa. Njia inayopaswa ni njia gani? Nimesema ya kwanza ni kuwalea watoto vizuri, na njia ya pili kuhakikisha watoto wanatii wazazi na wakubwa wao wanaowazunguka. Na sisi wazazi, Biblia inatukumbusha tuna wajibu wa kuwapenda watoto wetu, tuna wajibu wa kuwatunza watoto wetu. Na mwisho, Mungu ametupa zawadi ya watoto kesho, ili na sisi waweze kututunza na kutunza agano la Mungu la kuweza kutusaidia. Mlee mtoto katika njia ipasayo. Mimi sifahamu na Roho Mtakatifu ananiambia. Sijui wewe kama mama au baba unamlea mtoto katika njia ipi. Narudia tena, wewe baba au mama, sijui mtoto wako unamlea katika njia ipi. Kama unamlea katika njia mbaya, sauti hii ni sauti ya Mungu. Tengeneza njia yako, mtoto wako awe mtoto mzuri anayempenda Mungu, awe mtoto mcha Mungu, awe mtoto anayeitwa mwana wa Mungu, awe mtoto wa heri. Sehemu ya pili, wewe ambaye una nafasi pia katika ile njia nyingine, kama nilivyosema, njia ipasayo. Baba, mama, hakikisheni watoto wanakuwa na njia iliyokuwa bora, njia ya kumpenda Mungu, njia ya kumwamini Mungu, njia ya kumtegemea Mungu, njia ya kumcha Mungu. Biblia inasema hivi, kumcha Mungu ni chanzo cha baraka. Baraka zinaanzia kuanzia utotoni. Usitegemee kwamba mtoto atakapokuwa ndio atakapobadilika. Unatakiwa umlee mtoto wakati bado akiwa bado mbichi, unamkunja akiwa bado mbichi. Atakapokuwa mkubwa anakuwa amelelewa katika njia iliyokuwa sahihi. Kama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye usilo. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, tumesema neno lako kama manabii katika kanisa lako na utumishi ambao Bwana umetupa. Umesema katika neno lako, mlee mtoto katika njia ipasayo. E Bwana, tusaidie Bwana kuwa na njia ipasayo, njia njema Bwana. Watoto wao wakue wakikupendeza wewe Mungu na wanadamu, kama mtoto Yesu alivyokuwa aliwapendeza baba yake wa mbinguni na wanadamu aliowazunguka walimfurahia. Ndivyo Bwana ukafanya agano takatifu kwa watoto wao wa Bunju B, jamii ikawapende. Kule shuleni Bwana, walimu wakawaone, wakawanyanyue, wawe watoto wazuri, wape akili, wape upendo Bwana, wakatii wazazi wao, lakini zaidi Mungu akakujue wewe Mungu uliyetutuma na uliyetupeleka, na jina lako Mungu likatukuzwe sasa na hata milele. Amen. Haya, tunaomba watoto wote msimame tuimbe watoto na malaika, na kwa dakika mbili nataka tuimbe.
Ulinzi na tatua, kipiga napokea, adui kaungua. Ni maombi motomoto hapa hapa yanapigwa.
Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha ili asumbuliwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba yenye
Kabidhi tunza hazina hiyo sadaka. Niombe moja kwa moja Mzee Kibona uipandishe madhabahuni hapo kwanza, peleke juu kabisa. Asante, ni ishara njema kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu jipya. Asante sana watoto, naomba sasa mrudi. Yesu.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na tabu. Utujalie utufurahie utukufu na ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Tupokee baraka za Bwana sisi sote ambao tumekuja kwenye nyumba yake, na tena kwa ajili ya sikukuu ya Mikaeli na watoto. Bwana atubariki na kutulinda. Bwana Mungu akatuangazie nuru za uso wake, atupe amani na furaha inayotoka kwake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo ya yoyote. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Tunamshukuru Mungu sana Baba yetu wa mbinguni ambaye ametuwezesha tumemaliza ibada yetu hii ya sikukuu ya kipekee sana ya Mikaeli na watoto. Karibuni tena Jumapili ijayo kwa ajili ya ibada nyingine, na Jumapili ijayo tutakuwa na ibada moja tu. Ibada ile itakuwa ni ibada pia ya sakramenti ya meza ya Bwana. Hatujashiriki sakramenti, kwa Jumapili ijayo tutashiriki sakramenti ya meza ya Bwana.